Za mama mchawi.
Huyu Wewe.
Za mama mchawi. Wallahi na za mama mchawi nawaambia.
Wewe maneno hayo. Ni hayo maneno hayo.
Usimbishie baba, usimbishie.
Nikwambie, nilitamani ardhi ipasuke niingie, nimekimbia.
Ulikimbiaje? Maana kama nakuona
Wewe nguo zenyewe nimalizia hata kuanika. Maana nakwambia ardhi ipasuke niingie.
Haki ya Mungu jamani nyie.
Uza mwamwa anaweza pia kuwa mchawi kweli. Mwanamume mwenye akili zake na alivyo hivi na hao hivi vibinti anavyovileta kweli, si kama vitoto kweli jamani.
Anafanya na jambo moja. Sijui kama mtanisapoti.
Ndio, hebu leo.
Tumuite baba mwenye nyumba tumueleze hizi dhahma zinazoendelea.
Mimi niko pamoja na wewe.
Hilo neno.
Unaona?
Nilikuwa nataka niseme hivyo hivyo jamani, huyu inabidi tumfikishie baba mwenye nyumba hizi taarifa, tumemchoka.
Mimi mwenyewe sitaki na mtoto wa kiume kama hivi. Anaibia nini hapa?
Tatizo hii nazi mkohoma. Kila tunavyojaribu hapa kukukuna naona nabanduka tu.
Unakuna r r r. Unajua kunajua nazi? Hebu kuna legeza hiyo mikono. Hebu fanya hivi. Legeza.
Nalegeza lakini sasa inafanya
Legeza, fanya hivi. Peleka kwa hivi kidogo.
kushoto.
Peleka. Yaani relax. Tena. Safi.
Haya ndo mambo ambayo mpaka kuna mtu mmoja aliwahi kutunga nyimbo. Sababu mambo ya nazi unanifundisha fundisha vitu ambavyo mimi sivifahamu. Bilali wa mwagochozi kulilia nazi kuikuna.
Yala.
Wakati ushazoea vidakatula na koloma.
Toba.
Naona umelegea Utafikiri pweza ametoka baharini kachapwa sana.
Sana, mume wangu unanikosha. Sasa mume wangu, mimi leo nataka nitoke. Lakini sitochelewa kurudi. Umenielewa?
Unahekewa.
Sasa wajua mambo yetu ya vikoba nini, nataka nitoke. Lakini nitawahi kurudi. Sichelewi, ushanifahamu? Umenielewa eh? Uniamini mama? Natoka narudi sasa hivi, hata sichelewi.
Pole unachelewaga wewe.
Sichelewi, narudi sasa hivi.
Wengine mimi nitakubusu mpaka kwenye unyayo.
Mamangu naenda.
Yaani nikikushika na sisimka kama nimekanyaga.
Basi wahi kupika na wewe.
Usijali, sasa mimi nitajitahidi.
Usikae hapo kuimba imba.
Yaani natamani nikuimbie mkunana mkunwaji uona lahani nani.
Jiuona raha ni nani?
Yaani wewe kama kifurushi cha mwaka. Mama una zigo. Minyama tu. Vile ukipita minyama tu. Wangu. Mungu amemjalia huyu minyama kama kajeka. Huyu sio minyama tupu, minyama na rosti. Pole wao wenye mifupa.
Unapopenda lao mwanaume wewe.
Ya, sasa kwa mke wangu kwa nini sipende? La zenyewe hizi weekend hizi siku moja moja.
Wewe kama unaniumiza. Siku moja moja na huko nakosha, hebu nikutie hiki.
Shinda huko si niko busy na kazi huko.
Jamani. Unapenda raha wewe. Ila mume wangu mimi bwana, kuna kitu unaniuzi bwana.
Hebu niache bwana. Nakuuzi tena?
Kwanza inuka tuongee vizuri.
Oh.
Yaani mzito.
Mzito hujauzoea tu.
Utafikiri una naniliu?
Mzito huja. Mambo gani tena?
Mume wangu hapa kuna matatizo. Tena matatizo hasa, yaani matatizo makubwa hatari.
Mbona unanitisha tena? Tatizo gani?
Wewe si unisikilize bwana mume wangu, kwani wewe unashinda hapa?
Haya, endelea. Ehe.
Mume wangu hapa kuna matatizo. Katika chumba cha Zamwamwa. Chumba cha Zamwamwa mume wangu kuna kelele, kuna mauzauza. Yaani kile chumba mimi sikielewi. Tukikaa hivi kwenye chumba cha Zamwamwa ndio unasikia watu wanaongea, unasikia mikelele.
Kwa Zamwamwa?
Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu.
Ah, mke wangu bwana. Chumba cha Zamwamwa umeenda kufanya nini wewe?
Sijaenda, nimeenda kufanya nini vipi? Hata nikikaa pale kwa sababu mimi sinasikia.
Sawa, imekuwaje wewe ujue kuna mauzauza kwa Zamwamwa?
Wewe si ushindi hapa mume wangu, mimi ndo ninaishinda hapa. Watu wote hapa wanajua mauzauza ya mule ndani.
Sasa Zamwamwa mule sana peke yake. Hiyo mikelele inatokea wapi tena?
Wewe unabisha, hata tatizo lako mume wangu wewe mbishi. Mimi nakwambia nisikilize mimi, mimi si ndo nashinda hapa, wewe si ushindi hapa.
Hakuna. Hiyo mikelele inatokea kwenye TV, inatokea kwenye redio, kwenye nini?
Sio kwenye redio mume wangu, basi wewe tena ubishi. Yaani ukiambiaga kitu hutaki kuelewa.
Hizo fikra zako sizo mke. Mimi sitaki kuamini hivyo vitu. Hakuna kitu kama hicho na hapa hatuwezi kuhama kama unavyotaka.
Yaani mume wangu mimi ni mbishi, si unataka kumsikiliza nani kama sio mimi? Si umesikia? Kwani si umesikia hivyo? Kelele, si umezisikia kelele?
Kelele gani? Tunama hiyo.
Si umesikia hizo kelele? Si umesikia?
Mbona sisikii chochote?
Bwana usikii vipi mikelele hiyo watu wanagombana nda? Si umesikia?
Mke wangu una mawenge wewe.
Sio mawenge bwana, mimi nakwambia kuna kelele.
Mbona mimi sisikii sasa?
Sauti zetu kabisa zinatoka kwenye chumba chake. Kuna kelele kabisa nazisikia watu wanagombana, sauti za ajabu ajabu.
Hapana, sio kweli. Mbona mimi sisikii sasa?
Mume wangu basi mimi hapo ndo unaponikera mimi, kwa sababu unapokuwa unaambiwa kitu cha maana wewe unapani kwa sababu wewe ni mwanaume. Hebu nisikilize bwana, kuna hebu.
Sasa unaniforce wakati mimi sisikii.
Si umeona kelele hizo jamani kabisa, kelele nazisikia wewe usisikii vipi?
Wewe sio mzima kichwani mwako.
Wewe basi wewe ndio sio mzima, umetiwa pamba masikioni. Kwa sababu kuna kelele afu unasema hamna kelele.
Sasa mbona wewe nakusikia hapa?
Ah bwana, mimi unaniuzi bwana mume wangu. Nataka tuame, mimi sitaki kukaa hapa.
Wewe kama una sababu zako zingine sema. Wewe kama una sababu zingine za kuhama hapa niambie, lakini usiniambie kuna kelele ndani huko.
Niaje? Basi naomba hapa tuame bwana. Kelele zinasikika kabisa afu unaniambia sijui nini.
Sasa tutakuwa tunahama kila siku.
Ah.
Eh?
Mume wangu bwana umezidi bwana mbi.
Ali, Ali. Sasa asubuhi yote hii mwanangu unaenda wapi na mvua kama hii jamani? Sio tulia kwenu, eh? Mbona hivi?
Mama, kuna sehemu naenda mara moja, ila nakuahidi sitochelewa kurudi kabisa, dakika chache tu.
Hapana, mimi mwenyewe na kazi zangu nataka kukutume. Subiri nikupe hela yangu nipelekee kwa yule kijumbe wangu ninapocheza mchezo pale. Nipelekee hela yangu ya mchezo.
Sawa, ila basi usichelewe. Basi.
Mimi sichelewi, si mara moja tu dakika 2 naingia ndani na kupa hela unanipelekea.
Sawa, hamna shida.
Penda kuzurura na mvua wewe. We Ali we. Ali! Ali. We Ali we. Tabia zake za ajabu ajabu hata sizipendagi hizi.
Kuwa na Ali mama, na tukakaa naye na tukaongea naye kwamba jana tukutane twende kwenye mechi.
Sitakuwa ameenda wapi jamani mtoto?
Kwani Ali alitoka saa ngapi?
Aliondoka asubuhi.
Kwanza pole sana mama.
Asante.
Taarifa hizi zinanishtua. Pole sana, ila mama nakuomba kitu kimoja. Kwa sasa ungeenda kwanza kupumzika. Maana hili swala umeshalifikisha kwetu na sisi hali ni rafiki yetu. Ngoja tukusaidie. Tutajitahidi kwenda kumtafuta, basi tukimpata tutakuja nyumbani kukujulisha mama, hamna tatizo.
Asanteni jamani. Sasa mtoto atakuwa kaenda wapi? Nimepiga simu mpaka kwa kaka yake. Ananiambia hajafika huko.
Pole sana mama.
Pole sana mama.
Haya, asante.
Pole sana.
Haya.
Tulikuwa naye juzi.
Na Ali hana tabia hizi.
Hana tabia hiyo.
Na sio kweli kabisa, sio kawaida yake.
Najua taarifa hizi zinasikitisha.
Kweli.
Sijui limemtokea nini lakini.
Ali kupotea. Mtu mzima yule kupotea.
Lakini kuna mambo tikaye tiwe tunafikiria sana.
Ndiyo shemegi.
Kwanza tikupe pole sana.
Asante.
Sasa mwenzangu tunafanya.
Shemeji.
Unajua watoto wa kiume hawa ambao wanaanza kubalehe huwa tinakuwa wanakuwa na tabia.
Sisi hapa tunaongelea nini? Ni makubwa.
Sasa
Ana, wewe unaita mambo ya ajabu.
Tokea chooni, afu asijijue kama amekukuta chooni.
nyinyi mnamzungumzia mtoto gani? Maana nyinyi hamkuniambia mtoto
Wewe.
Sasa kwani wewe hapo sisi tulikuwa unajua
gani.
Nenda baba nani?
tunazungumzia mtoto gani?
Nenda, nenda. Nenda, nenda.
Sasa unaenda wapi? Na wakati wote tunajadiliana.
Mnapokuwa mnasema mtoto gani, mseme mtoto gani. Kuna mtoto ametangazwa msikitini pale. Nasema hivi, kuna watu wengine.
Huyu jamaa vipi?
Sasa unaenda wapi? Huko ndio kwako na wewe.
Yaani huyu bwana huyu mwisho shemeji bwana.
Mmoja tunaendana kwenye vikao vya maana bwana.
Wewe.
Kwa hiyo hiki hakina maana. Mimi nikiwaambia mwenzenu mume wangu haeleweki ndio huyu hapa.
We mama.
Sasa sisi tunajadili jambo la maana, yeye analeta mambo yake ya ajabu.
Umemtoa wapi huyu? Alafu yeye ndio anatakiwa kusaidia kwenye hili swala na kama
Alafu nimemsikiliza kwa akili zangu zote nimezitupia kwake. Najua mtu anaongea point.
Tuachane.
mama, mimi nacho
Mke wangu.
Naye atuletea mambo yake ya ajabu ajabu.
Ah, ona sasa.
Haya, huyu ndio huyu.
Unaona sasa? Eti nyani, eti nyani. Eh, nani? Unaona vidonge vyangu viko wapi?
Vidonge tena, vidonge vya nini sasa?
Kisha nipanda mimi vidonge viko wapi?
ndio maana
Nakuuliza vidonge vyangu vya ujauzito umeweka wapi? Eti ujauzito, vidonge vyangu vya kumeza vya akili umeweka wapi?
Hebu kama wewe una la kuongea, naomba utuache sisi tuongee mambo ya maana. Hatuwezi tukamwacha mwenzetu hapa. Sisi tunajua tunajadiliana mambo ya maana, wewe unaleta bangi. Naomba uende. Shemeji, endelee.
Lakini sasa kwa nini? Yaani kwa nini mambo siku hizi tunakuwa tunachanganyana? Haya, kwa nini pua imeingia masikioni? Kwa nini? Yaani kwa nini?
huyu chenga eh?
Mimi wewe nani chenga?
Sisi tunaongea tunajadiliana ni
Chenga baba yako mbwa wewe. Wewe swala nini wewe? Mimi naulizia vidonge wewe unaniambia chenga. Nimechenga mpira nimecheza wapi?
achaneni naye, ameshavurugwa huyo jamani.
Eh? Haya nabanwa haja juu ya pando wapi? Haya sasa msikitini. Eh? Wewe umeweka wapi wewe? Miba ya samaki imenikwama eti ah.
Mimi bwana, kama nilivyowaambia, polisi, hospitali, huko ndo tutapata suluhisho.
Sawa, tutashukuru shemeji.
Bila shaka huko tutapata Yeah.
Sawa, nitashukuru.
Sisi tuko pamoja na wewe mpendwa wangu.
Atapatikana tu mama yangu, ondoa hofu.
Atapatikana, atapatikana, atapatikana.
Wala usijali mke wangu.
Atapatikana mamangu.
Kuwa na amani.
Sawa.
Kuwa na amani, usipandishe sana pressure, utakufa bure, kumbe mtu mzima.
Hapana, watoto wenyewe ndio hao hao, lazima roho iniume.
Usijali.
Kuwa na amani.